Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Huhali gani mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, matumaini yangu ni kwamba hubuheri kabisa wa afya na unaendelea na majukumu yako kama ilivyo kawaida. Karibu ni kukaribisha katika sehemu ya magazetini hapa hapa Gilly Bonny Online TV, tuweze kusikia kile ambacho kimeandikwa na magazeti yetu ya Tanzania, hasa katika kurasa za mwanzo na za mwisho. Mimi naitwa Gilbert Boniface, karibu tuwe sote. Mikononi mwangu nitaanza kulikamata gazeti Jamvi la Habari, ambapo habari kubwa ni ile isemayo Lissu Zitto Vigeugeu, matendo na maneno yao juu ya usimamizi wa rasilimali za nchi haviendani. Sakata la Acacia laonyesha sura zao halisi wanazohusishwa kutumiwa na mabeberu. Alafu mwaka 2010 na mwaka 2008 Lissu alilaumu serikali kutochukulia hatua wafanyabiashara wa madini. Mwaka 2013 Zitto Kabwe alilaumu serikali kwa kuruhusu mianya ya kampuni za madini kukwepa kodi. Serikali ya Magufuli imechukua hatua za kulinda na kuokoa rasilimali za nchi. Leo wamegeuka na kuwa watetezi wa mabeberu wa kwepa kodi. Hilo ni gazeti Jamvi la Habari na hizo taarifa katika ukurasa wake wa mwanzo. Bilioni 279 kuleta mapinduzi MSCL, meli mpya kujengwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, nyingine tano ikiwamo MV Liemba, MV Victoria kufanyiwa ukarabati mkubwa. RC Happy angamua madudu mradi wa maji wa bilioni 4.8, mkanganyiko Acacia. Gazeti hili katika ukurasa wake wa mwisho linaandika Mkwabi, nitapitia mikataba yote ya wadhamini wa upya. Alafu African Sport ya ukata, albamu ya Nikki Mbishi yakamilika, Manara ateuliwa kuwa balozi wa kampuni ya Asas. Gazeti Mtanzania Fikra Kinifu leo Jumanne lina taarifa isemayo polisi waja na takwimu zao mauaji ya raia askari Kigoma. Ni baada ya Zitto kudai watu 100 wameuawa katika mapigano. Habari kwa kina ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Shahidi kipato halali cha mhasibu TAKUKURU ni shilingi milioni 334. Habari kwa kina ukurasa wa 5 gazeti Mtanzania. Wanaougua kiharusi nchini waongezeka, Mkapa afunga jalada mgogoro wa Burundi. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika dawa za kulevya za mficha Lovato. Alafu Yanga Lipuli kumsaka nani mbabe taifa. Kocha Simba achekelea vilio vya wapinzani. Gazeti Nipashe ukurasa wa mwanzo linaandika BOTCAG kikangoni, katibu mkuu wizara ya fedha, vigogo wengine zaidi kuhojiwa. Habari kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Utafiti wanaume wenye wote wana saratani tezi dume. Alafu ndoa feki ya mweka bwana harusi maabusu. Samia aagiza haki za wafanyakazi viwandani. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Yanga Matola vita vya watani. Zahera achukua tahadhari akivaa Lipuli Taifa Leo baada ya kueleza dash dash dash. Gazeti Tanzania Daima linaandika mtandao kuchafua vigogo wanaswa. Serikali yaingilia kati na Zitto wacharuka. Barua za madudu TRA za vuja. Ebola yazidi kutesa DRC. Samia wawekezaji acheni kupigana vita. Alafu walinzi hifadhi ya vijiji Sokoine washambuliwa. Mchuano wa uchaguzi Simba wazidi kunoga. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika vilio simanzi Leicester City, Yanga gari limewaka, Lipuli kukitibua. Manara ala Shav Asas, mchuano uchaguzi Simba wazidi kunoga. Gazeti Tanzanite linaandika JPM amaliza utata kilio zao la korosho, wakulima wapokea maamuzi yake kwa furaha, wasema Magufuli ni mtetezi mfano wa kuigwa. Mkakati wa kulifungia gazeti la Tanzanite wavuja, wanaoongozwa na Zitto kwa kushirikiana na wabunge vijana watatu wa CCM. Alafu TAKUKURU yafichua mianya ya wizi mapato ya serikali. Dr. Kigwangalla naanza safari mpya.
Gazeti hili kwenye ukurasa wa mwanzo lina hizo taarifa. Ukurasa wa mwisho linaandika bilionea mmiliki wa Leicester athibitishwa kufa ajali ya helikopta, kauli ya Bwire baada ya kupapaswa 5-0. Simba wavunja ukimya baada ya ushindi mnono. Gazeti Uhuru linaandika wabunge wa Toro CCM kukiona, Dr. Bashiru amfichua mmoja kinara wa visingizio vya kutohudhuria vikao. JPM alivyowapa raha wakulima wa korosho. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Mkwabi mtegoni Simba, hatriki ya mtoa Okwi mafichoni, mabao 15 ya wabeba Yanga leo, simanzi ya kifo bilionea Leicester. Basi taarifa hizi pia zipo kwenye gazeti hili la Uhuru ukurasa wa mwisho. Gazeti Bingwa, ndugu zangu, hili ni gazeti la kimichezo na burudani, linaandika Mfalme Okwi amerudi, athibitisha hakuna wa kumpoteza Msimbazi Mbelgiji, ahidi kuendeleza dozi nene. Pluji Ngoma ninayemjua bado, Yanga njooni tuwape raha. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Kam atajwa kukimbia pambano, utoto Mourinho amnyoshea mikono Masho. Basi ndugu zangu, ni hayo tu ambayo yamejiri katika magazeti leo hii, ikiwa ni Jumanne ya tarehe 30 mwezi ukiwa ni wa 10 mwaka 2018. Nikushukuru sana kwa kufuatilia sehemu ya magazetini hapa Gilly Bonny Online TV. Unachotaka kukifanya ni kubofya sehemu ya subscribe hapo, una subscribe kwenye channel yetu, kadhalika una like na kucomment. Usisahau kubofya ile kengele ya notification, hiyo itakusaidia wewe kupata notification ya taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka kila siku. Nichukue nafasi hii kukutakia siku njema na Mungu akubariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.